Sasa tuelekee Mandera ambapo mwanamke wa umri wa miaka 40 yuko hali mahututi katika hospitali ya matibabu maalum ya Mandera baada ya kupigwa risasi na washambuliaji wasiojulikana katika eneo la Sala, kaunti hiyo ya Mandera. Inadaiwa kuwa mwanamke huyo alikuwa akichota maji katika mto Daua unaopakana na taifa la Ethiopia wakati washambuliaji hao walipompiga risasi. Mbunge wa Mandera Mashariki Hussein Weitan ametoa wito kwa vitengo vya usalama kuchukua hatua za kuhakikisha washambuliaji hao wamekamatwa. Shirika moja la wanawake katika kaunti hiyo limelalamika kuhusu mashambulizi ya mara kwa mara na kutoa wito kwa serikali kuimarisha usalama na vilevile kukomesha kero la mashambulizi na visa vya kulipiza kisasi. Maafisa wa polisi wamesema wahalifu hao wanasakwa ingawa hakuna aliyekamatwa.
Inatendeka ni kijana na mzee anaanza hiyo vita, na watoto na wamama ndio wanamalizika na njaa na nini na njaa na ugonjwa. Ugonjwa pia iko zaidi.
Iko watoto wanafanya mitihani kama Ramo Girls, wasichana juzi wametoroka, hakuna msichana iko kwa hiyo shule. Tafadhali sana, tungeomba serikali kuu na serikali ya kaunti waingilie kati.
We want to have a county that is peaceful, that is development conscious, not a county that is always having this kind of conflicts. We cannot continue this way. This will really completely make us stop our development. It has really affected us in the last few weeks, and we cannot accept to continue with it. Anybody who suffered in the hands of this kind of conflicts, that is an act Allah subhanahu wa ta'ala has meant to happen. We cannot avoid. We expect others to hold and not to retaliate.